Ni watu hawajielewi. Yaani hawachelewi kuwaua wenzao. Ndio hai. Yakina Zemponda kaponda tope. Poto tope sitapondwaje? Dogo ajitambue. Waache waogope ogope, mimi ndo ninyakue.
Sikukwambia utie maji hiyo dawa. Mimi nilikupa kama ilivyo, basi ungefanya vile vile. Kama ungekuwa haujaelewa ungeniuliza. Sasa unachukua dawa unatia maji kwa nini? Na ndo kilichokufelisha. Ndiyo, yani kwenye dawa, yani kitu kimoja tu ukikosea, yani ujue ndo ushaharibu kila kitu. Unavyoelekezwa basi fanya vile ulivyoelekezwa na mtaalamu. Sasa inakuwa unaelekezwa hivi, wewe unaenda kuongeza tena, unaenda kutia chumvi, umeongeza maji ili iwe nyingi ya nini? Mimi nilikupa hiyo hiyo ilikuwa inatosha. Hapana, yani tatizo lenu mnafanyaga hivyo ili mradi muje kusema waganga watapeli au waganga waongo, lakini tunachofanya sisi inatakiwa ndio huo unafuata.
Odi.
Karibu.
Ah, asante. Habari ya saizi dada?
Salama.
Ah, dada, bila shaka sura yangu ni ngeni machoni pako.
Ndiyo, nikusaidie nini?
Ah, mi naitwa Kimende. Nimekuja hapa kama kipikipiki posta tu. Nimeagizwa na jamaa fulani huko hapo chini. Kasema nije nikuite wewe Cheupe Dawa, ana appointment muhimu na wewe.
Ah, sawa, yani hapo solution inabidi wewe ufanye mpango uje. Uje huku ulale kama siku mbili. Yani fanya mpango uje, ulale kama siku mbili, nitakufanyia hiyo kazi usiku. Baada ya hapo utaondoka. Na sawa sawa. Zingatia hilo nilokuambia. Inatakiwa uje. Sawa sawa. Yaani watu mnaelekezwa vitu vingine, unachonini vitu vingine. Kesho na kesho kutwa mnakuja kusema mganga yule tapeli, mganga hivi. Kumbe matapeli nyinyi wenyewe.
Yaani ndugu yangu, sisi wa Afrika tumekuwa kama tuna roho ya mkaa. Yaani watu wenye ngozi hatari sana. Majungu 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 majungu. Unajua watu washaona yule demu, unajua unamstendia nini, unaenda naye vizuri. Basi roho zishaanza kuwatoka. Maneno yanakuwa mengi. Ukaongea hili, ukaongea lile, ukaongea lile, ukaongea lile. Yaani ili mradi tu ndugu yangu akata tamaa. Umeona ndugu? Sasa yangu kame kitu ambacho mimi nakwambia baba, hapa ni msumari juu ya nyundo. Usisande. Yaani msimamo wako huo huo ule kazi hapo hapo. Unajua Afrika bwana. Yaani mwenzako akiona kitu kile unakimendea mendea kama una probability ya kukipata. Utasikia mara oh sijui nyonzo, sijui binivule, sijui nini, sijui nini. Ili mradi tu akutoe kwenye mfumo.
Jegwa au Kamevunda, maana wewe ndio ving'ang'a wa hichi kijiji.
Achana nao wengine wanachekelea hasara. Jamaa fulani hivi mfupi mfupi hivi afu mbavu. Mfupi sana. Mimi unaweza ukakuta kanifika kwa kiuno.
Toka hapo, kaambia siji nina kazi.
Toka sijui uendi huji, si nyimbo ya Zuchu hii.
Nitokee hapo wewe.
Haya, naondoka.
Yaani vijana wa hichi kijiji sijui wakoje. Wasumbufu kama nini? Asubuhi asubuhi kuniita mimi kwenye mti kwa nini? Mimi sipendi, nimeshachoka haya maisha.
Wewe pale kazi ya ndugu yangu.
Mimi bwana, ndio maana nilikuja kwako wewe Baubani. Kwa sababu hujawahi kufeli.
Aya.
Na mimi nikasema hapa mtu akunishauri vizuri nije kwa wewe shoga yangu.
Ndio.
Kwa sababu sisi mashoga Unajua watu wameanza kulopoka lopoka sana kuhusu Loveness.
kabisa.
Yaani kila mtu anazungumza la kwake. Oh, Loveness mgonjwa. Sijui Loveness kafanyaje. Mimi nikamuuliza dogo, sasa wewe unavyokasema Loveness mgonjwa, umethibitisha? Mimi nilisikia watu wanazungumza kwamba Loveness mgonjwa, nikasema haya ndio maneno ya kuambiwa.
Ndio hayo. Yaani yeye anaambiwa na yeye anaenda kumwambia mtu bila uthibitisho. Unaona?
Sasa maneno ya kuambizana ambizana tunakatishana tamaa sisi. Kwa nini hivi watu hapo? Kwa nini watu wapendi maendeleo wenzao?
Masuala ya kinawezekana waji gani? Sadaka sio ya kwake, anaenda yeye kunawisha.
Afadhali nimekuona Tangale.
Niambie Ndete.
Yaani hapa namtafuta Jiwe nimemkosa.
Jiwe nilikuwa naye muda mfupi hapo juu. Ameshuka bondeni huko.
Basi ukionana naye mwambie Ndete nilikuwa namtafuta na ujumbe wake. Sawa.
Basi sawa, nawe siku moja moja nibarikiage Ndete. Wao ni wenzetu wa mapenzi wao.
Na Tangale umeanza bwana.
Nimeanza nini?
Mimi sasa sikubariki, ila subiri mgeni mwingine akifika nitakuunganishia.
Mgeni wapi? Kwani ufai?
Kweli.
Mbona wewe safi tu.
Kweli.
Fanya hivyo bwana siku moja moja na mimi. Mimi naonekana mtu kwenye watu. Mama, kweli? Basi sawa.
Ndio.
Mimi mwanangu babaya. Yaani wewe mimi ninakuelewaga hapo. Yaani sisi hata kama ndo tungekuwa wana mama, tupo kwenye kikundi cha vikoba. Sisi ndo wana mama pale, sisi tungepata uongozi. Na ndio maana mimi hizi siku mbili tatu ulivyosafiri kutoka hapa kijijini kwenda kwenye biashara zako kijiji cha pili, nilikuwa ninapata tabu sana. Ulivyoniambia tu bwana umerudi, nikasema hapa nikakae na shoga yangu, baba Ubaya aweze kunipa ushauri ulionkawema.
Na sisi mashoga.
Sasa kinachokatakiwa mimi hapa nataka niende kwa Loveness. Sema sasa ninataka nivute, wewe una nani unavuta tu balani.
Akame bwana. Unajua mwenyewe pa kunipatia au sio? Tutoke basi ndugu yangu.
Nataka tukavute, tukisha kavuta leo nataka tuende kule nimuite alafu ni mchane.
Yaani kuhusu hilo. Usiweke usiku, twende.
Zetu.
Twende, usiku
Kawashe tumchane.
Unajua nini mwanangu Nukta? Unajua mimi mwanangu, sijui nasoma. Alafu kama nakisikia kitu alafu wewe mwanangu upo nashindwa kukusanua na kwa nimezingua. Sijui unasoma. Kuna jambo mimi nimelisikia. Sawa eh? Yaani nimesikia wewe umeenda kwa mganga eti kisa sijui yule chula, sijui umeenda kuchukua dawa ili umloge demu akupende sijui na nini. Hii imekaaje kwanza?
Bwana Jay, ni kweli mimi nilienda kwa mtaalamu. Anasema tu siku kupanga. Nilienda kwa mtaalamu. Mtaalamu kweli niliongea naye nikamweleza, akanigea dawa kuhusu Loveness. Ile dawa alivyonipangilia mimi nikafanya kama alivyonielekeza, nikakutana na Love, ila bado mambo yamekuwa magumu kwa upande wangu. Bado Love amenikatalia, amenichomolea.
Hivi unajua mwanangu wewe unazingua.
Mwanangu White.
Oh.
Usinione nacheka, sio kwamba nachekelea faida. Hapa nilipo mwenzako nachekelea hasara. Kutumwa tumwa mwanangu, ujue kubaya. Leo si nimekutana na mwanangu Nukta. Si unampata Nukta mfupi?
Namjua yule Nukta Masha.
Nimekutana naye bwana. Akaniagiza niende kwa mtoto fulani yule wanamuita nani huyu mgeni mgeni ana hiti, ana mkaseti mkubwa hivi nyuma.
Amefungashia fulani.
Huyo huyo sijui anamuita nani.
Namjua Loveness.
Huyo huyo.
Ndio yule ulienda.
Nilienda pale nikamwambia oya Loveness, Nukta akaniagiza anakuita yuko pale chini bondeni. Yule mtoto ana malingo. Mtoto kanambia koma kutumwa tumwa, alafu kamwambie siendi na staki. Mtoto ana mashauzi yule. Yaani sijawahi kumuona mtoto mwenye mashauzi kama yule tokea nizaliwe. Na nilivyokaa naye nimemchunguza kwa umakini. Yaani kwa usiriazi mkubwa nikagundua ya kwamba yule mtoto ni cheusi, cheusi dawa, ila anajichubua.
Unakumbuka first time mimi nilikupanga, nilikwambia mwanangu hizi mambo hizi sisi naweza kuzisolve. Sijui umeelewa. Hizi jali mambo kama haya sisi kwetu ni mepesi. Wewe ulikuwa na haja gani kwenda kwa mganga alafu okay sawa, umeenda kwa mganga basi hujanishirikisha kinachoendelea. Yaani bora ungeniambia mwanangu je, kuna hiki na hiki na hiki, mimi ningeenda. Mimi ningekushauri mwanangu, hilo jambo halina haja kwenda kwa mganga, twende tukasolve wenyewe. Sijui umeelewa mwanangu. Mimi mwanzo nilikutolea mfano mke wa mwenyekiti, mimi ndo nimeseti mipango na imekaa sawa. Haya, achana mke wa mwenyekiti. Umeona huyo mtoto huyu? Huyu dogo Dalfa huyu. Huyu mama yake mimi, yani sijaenda kwa mganga, sijafanya nini. Yaani mwenyewe nimetupia swaga peace kaka. Sasa mimi nimefanya maisha ngumu ikashindwa maisha yako kwako rafiki yangu. Bila Loveness atanishinda.
Sawa mwanangu je. Hii hapa kwa sababu hapa niisha feli. Sasa tujue unanisaidiaje mimi familia yako kwa sababu nahangaika. Yaani ukiona mpaka nimechukua hatua nimeenda kwa mtaalamu afu na mtaalamu mwenyewe amezingua. Unajua yani mimi nimefikia mwisho kabisa.
Ukimwangalia humu kwenye masikio, nyuma ya masikio unaona kabisa shadow shadow Kala za Black Beauty.
Kwa hiyo wewe umeenda pale umemwaga sumu zako za kumuelewesha, kumuelekeza kwamba Nukta namsubiri, dogo kakaza.
Nimemwaga sumu mwanangu. Yaani nilivyofika pale nikabadilisha na Kiswahili, nilivyomuona mtoto mweupe nikajua wa mjini mjini. Nikaenda pale nikamwambia dada, samahani, kuna mnyamwezi fulani anaitwa Nukta Mapenzi anakuita. Dada akanipandisha akanishusha. Akanicheki toka chini, akaja juu. Ah, yani kama fundi nguo anataka kunipima suti sijui kanzu.
Ame. Poa.
So poa.
Kuna mtu mmoja akipigaga hiyo anaanza kubanja na koa koa, ipo Dar es Salaam kule.
Ah.
Unajua? Eh? Hivi ndo kule tupenda kuuza vyombo kule.
Ah, kijiji ulicho nkaenda kile. Matemanga. Kwa hiyo hapa nikipiga nikifika kwa Loveness pale fresh.
Yaani wewe unatiririka tu, nimechanganya na gozo. Wewe ulikuwa unamfuata yule kifongole fongole, unaona?
Kwa alikuwa ananizalau wetu.
Anakuchukulia wewe baridi.
Aliona mikolo.
Sasa hapo ukienda unatiririka tu hapa. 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 Yaani maneno unayapangilia tu. Haiongopi. Pole, pole. Ndo naingia hiyo.
Sasa wewe sikia. Umeona mguu hapo? Mimi nikitoka hapa napitia kwanza kwa kina Loveness. Ile jambo leo yani pasikuche kesho. Tunalianzia leo.
Yaani mwanangu utakuwa umefanya vizuri sana. Mimi Loveness anasumbua. Yaani mimi ndo kuta kuna muda mwingine mpaka kazi nyumbani sifanyi. Yeye namfikiria yeye tu, afu nikimtokea vile anazingua.
Sasa sikia nikupange. Mimi nilikuahidi ile jambo likikufikia shingoni unipange nikalisolve. Wewe niamini, ngoja kwanza nikasolve hilo.
Sawa mwanangu. Hamna shida. Yaani maisha kwa upande wangu yamekuwa magumu sana. Nimekia nikijitahidi, Loveness bado ananikazia. Sijajua nifanye mbinu gani Loveness anikubali. Ufupi unaonyesha shida huu. Wewe unaweza kachangia huu, sio bure. Mbona mkutaga anasimama na wanaume wengine pale? Kwani wale wasiwafukuzage pale? Iye nikienda mimi nikimueleza nikimwambia tu Love mimi nakupenda, koma.
Haiongopagi. Yaani ukifika pale ukimweka mbele hivi. Confidence full.
Kwanza leo atashangaa, ataniona niko serious Na nikija pale sicheki na adui.
sana. Yaani hiyo inakupa confidence. Unajua confidence.
Kujiamini.
Yaani unakuwa na confidence ukikaa pale unamuimbisha mtoto mzuri nini nini.
Yaani leo hii ndo anaenda kukubali. Leo anakuwa nikifika pale serious.
Yaani leo
unasemaje Loveness? Nakusikiliza, unaambia sasa sikiliza. Unajua mimi hapa leo ndo tumalize maswali haya. Ikiwezekana hata ndoa tufunge, so maswali yanaanza kuwa kijijini hapa, kila mtu anaanza.
Sasa unaongea maneno hapa tu. Au maneno inabidi umwambie kweli pale. Ndio maana nimekuita huku. Tafute chimbo zuri. Taratibu, usipaniki, usipaniki. Ukipaniki hiyo itakutokea masikioni.
Moyo ushampenda yeye na yeye kashapenda kwingine, huyo mwingine na mwingine anaipenda. Tatizo sio mie, tatizo moyo unauma, tatizo roho. Na mishampenda kweli. Oh mama oh. Oh baby oh. Oh mama oh. Oh baby oh. Siku ikipita sijamona nakonda, siku nzima ntasonona vidonda. Siku ikipita sijamona ndakonda, siku nzima ndasonona vidonda. Rangi udongo wa maka na marashi ya Madina, mwenye rafuzi ya Kichina. Loveness, shida unapendwa na wengi. Loveness, unatumiza wengi. Loveness, shida unapendwa na wengi. Loveness, Matajiri masikini, Loveness. Moyo ushampenda ye na yeye kashapenda kwingine, huyo mwingine na mwingine anaipenda. Tatizo sio mie, tatizo moyo unauma, tatizo roho. Nami shampenda kweli. Loveness, Loveness, oh mama oh. Loveness, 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 oh baby oh. Loveness, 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 oh mama oh. Loveness, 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 baby oh. Loveness, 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 Loveness.